Serikali imesema imejipanga kuwashughulikia wakurugenzi na wakuu wa idara za serikali nchini watakaobainika kutumia vibaya fedha za miradi iliyokusudiwa kuleta maendeleo kwa jamii. Kutoka Lindi, mwandishi wetu John Kasembe ana taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa wakati akiwahutubia wakazi mkoani Lindi katika viwanja vya Ilulu mjini humo. Amesema wapo baadhi ya watu wakiwemo wafanyabiashara wanaopotosha utendaji kazi wa serikali ulioanza kwa sasa, ambao unaonyesha kuwabana wale wote wanaokwepa kulipa kodi licha ya kuonyesha mafanikio ya ukusanyaji wa kodi kwa sasa, ambao dhamira ya serikali ni kukusanya shilingi trilioni 1.3 kwa mwezi.
Yeyote atakayetumia vibaya fedha za serikali tutahangaika naye. Mkakati wa serikali sasa ni kuhakikisha tunajenga tabaka kada ya utumishi bora yenye uaminifu, yenye kujali matatizo ya wananchi. Nje ya hapo hakuna muda wa kumbembeleza mtumishi. Kuna vijana wengi wako vyuo vikuu wanasoma, hawana ajira, wanaweza kufanya kazi kwenye nafasi hizo, tutawabadilisha.
Akitoa taarifa ya mkoa kwa waziri mkuu, mkuu wa mkoa wa Lindi amesema tatizo sugu la upatikanaji wa maji mkoani Lindi linasababishwa na kutokamilika kwa mradi wa maji wa Ng'apa ambao utekelezaji wake unasuasua.
Miongoni mwao ni mradi wa maji wa Ng'apa ambao unatarajiwa kuzalisha lita za ujazo milioni 7.5 kwa siku ambazo zitahudumia asilimia 80 ya wakazi wa Lindi mjini na baadhi ya vijiji jirani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kasi ya ujenzi wa mradi huu hairidhishi hata kidogo, kwani haiendi sambamba na matarajio ya mpango kazi uliopo ambao kama ungetekelezwa inavyostahili mradi huu ulikuwa ukamilike mwezi wa 3 mwaka huu wa 2015. Kwa taarifa tulizonazo, malipo stahiki ya ukandarasi yalikwisha fanyika kwa maana ya kulipwa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yupo mkoani Lindi katika ziara yake ya siku 3 kwa wilaya za Lindi, Ruangwa na Nachingwea.